Haya, mtazamaji, umefika wakati wa lala salama. Nataka nianze na Bwana Wamwere kama mhasibu. Tunazungumzia mustakabali wa kitaifa, tunaangazia masuala ya kitaifa na vile vile masuala ya kiuchumi. Tunahoji kwa sasa hivi kama mwelekeo na uko katika mwelekeo wa taifa uko katika njia sawa, tukiangazia masuala ya kisiasa na masuala ya kiundani ya kibinafsi. Kauli yako tafadhali.
Kauli yangu, Nimrod, ni nchi inaelekea kwa njia nzuri, kwa sababu ukiangalia zile mikakati zimewekwa na serikali upande wa kuboresha uchumi, dola imerudi chini, tunapata wawekezaji wanakuja katika nchi ya Kenya. Lakini kuna mambo pia kama nchi sisi wenyewe tunafaa tufanye, kufuata sheria venye inafaa. Najua kuna huu mjadala wa one man one shilling, but tunajua kuna formula inatengenezwa na jopo la mgao wa mapato. Kila baada ya miaka 5 kuna formula inakuja mpya. Kwa hivyo wanasiasa wote na wasomi wachangie katika kutoa maoni katika hiyo formula itakuwa namna gani, kwa sababu hata tukipiga kelele, najua hiyo formula tutaanza kuitengeneza mwaka ujao, but hata tukiongea kwa hii mjadala tujue ya kwamba lazima tupeleke mjadala katika hiyo jopo, commission yenye inaongozwa na Mary Wanyonyi. Tupeane maoni. Najua kuna formula yenye inatumika kama ni wingi wa watu, kama ni umaskini, kama ni ukubwa wa ardhi, tujue tutaweka katika kila kiwango tutaweka nguzo gani. Kama tutaweka 50% ni wingi wa watu, 10% ni umaskini, kwa sababu hatuwezi kuwa na formula moja tu yenye tutasema one man one shilling or 1 kilometer one shilling. So lazima tukue na njia ambayo itahusisha either shamba, ukubwa wa shamba na ukubwa na wingi wa watu. Yeah.
Na, asante sana Bwana Kega, kauli yako hasa kuhusiana na mvutano kati ya rais na naibu wake, na iwapo kwa sasa hivi ni swala lipewe kipaumbele ama masuala mengine ya kitaifa, uchumi, mswada wa fedha ndio apewe kipaumbele kwa sasa hivi.
Kwa kauli yangu naonelea hiyo imekuwa ikisemekana kuna mtafaruko katika kati ya rais na naibu, hiyo tumepita. Rais aliongea, sasa tugange yajayo. Tumekuwa na mafuriko juzi, tumekuwa na maafa na tunaenda kwa hii maneno ya finance bill. Kuna maneno mingi, serikali imekuwa kwa madaraka karibu sasa inaenda miaka 2 na imebaki miaka 3. Wananchi wa Kenya wanatarajia wafanyiwe kazi, maisha yao iendeleze, ile tunasema socio economic transformation. So kwa viongozi wote na sisi kama watu wa private sector ndio tumekuja kuongea, ni hoja yetu tujali maisha ya mwananchi. Masaa imepita sasa tuko mwaka wa pili, imebaki miaka ingine 3, na hii maneno yote mimi ningesema ni side shoes. Wacha tuangalie mbele na tujue vile tutafanyia wananchi kazi. Hawa wanasiasa ambao tuko nao hapa, sisi wengine ambao ni kwa watu wa private sector, wananchi wanatuangalia na wanajua nyinyi ndio mko na nyinyi tunatarajia mtufanyie kazi. Maono yetu, wacha tuangazie hiyo kazi ambayo wananchi wanangoja tuwafanyie.
Wanangoja. Mheshimiwa Jude Njomo, Limuru 3 ilikuwa na mashiko ama ni upepo unavuma lakini hakuna anayevuma nao?
Hata kabla sijaenda huko, kwanza ningependa kusema hivi. Hii jambo la rais kuwa hawako
kwenye sauti moja,
kwa wako pamoja na rais sio jambo geni. Ukumbuke rais wa kwanza Jomo Kenyatta walikuwa na shida na Jaramogi Oginga na akapelekwa mpaka house arrest kule kwake nyumbani. Baada ya Jaramogi kukakuja mwingine anaitwa Murungi. Murungi aliingia jikoni akasikia iko joto akatoroka. Baada yake kukaingia Moi kama vice president na yeye alitulia kwa sababu alienda na akanyenyekea. Baada yake Kibaki walizorotana, akaenda akatengeneza chama yake. Imekuwa namna hiyo mpaka Karanja yule alikuwa lecturer university, wakaenda wakakosana na Moi. Tumekuwa na hizi shida hata wakati Mheshimiwa Ruto alikuwa deputy president pia yeye hakuwa na starehe. So ni kitu moja ambayo tunahitaji kubadilisha vile tunafanya ili hiyo shida iishe. Sasa ile iko hatujajua vizuri hiyo shida iko wapi, kama iko shida au ni shida tunaonyeshwa kama kuna shida ili tupatiane sympathy. Ni mambo tunatakiwa kuangalia sana.
Mambo ya Limuru 3 ilifanyika kule Limuru, na kusema kweli mimi sikuwako, lakini nilikuwa kwa mikutano ambayo ilikuwa inachangia kwenda Limuru 3. Lakini kwangu na kuamini yangu, mambo ya Limuru tunaendaga kufanya declaration. Declaration ile ambao watu wametoa maoni yao na wamekubaliana kutoka mashinani, hivi ndivyo tunataka sisi kama watu wa mlima.
Kutoka mashinani.
So nikadifa kidogo na wao nikawaambia kabla ya kwenda Limuru, wacha kwanza tuende mashinani, tuongee na watu, watuambie vile tutaenda kusema, tu vile tutaenda kudeclare kule Limuru. Lakini wakaanza huko. Lakini kutoka leo tumerudi mashinani. Leo mimi naenda Murang'a, kuna mkutano ambayo imeorganiziwa under the Limuru 3 bracket. Naenda huko ili tuchukue maoni ya wananchi, tusikie wanataka aje kuhusiana na ile mambo.
Je, hii ndio itakuwa upinzani kwa serikali hii ama namna gani?
Ukitaka kuita upinzani iite, lakini sisi hatufikiri mambo ya kupinga serikali, tunafikiri about economy yetu kama watu wa Mount Kenya. Sisi tunafikiri kama unity yetu kama watu wa Mount Kenya, na ni vibaya sana kwa sababu watu kutoka region zingine wote wanakuanga na nafasi zao za kukutana, lakini sisi watu wa mlima tukikutana tunaambiwa tuko tribal, tunaambiwa tuko na agenda ambayo sio mzuri. Tunaenda tuongee juu ya kahawa yetu, tunaenda tuongee juu ya maziwa yetu, tunaenda tuongee juu ya makadamia yetu, kwa sababu hizo biashara zote haziendi vizuri. Na tuongee sisi kama watu wa mlima, tutakuwa tukijihusisha namna gani katika national politics? Kwa sababu kama hatuna mizizi hatuwezi survive kwa siasa. Lazima tutafute mizizi yetu, na sio lazima kusema kwa sababu wakati tulikuwa break kuna mmoja wetu alisema atikuwa kuna mtu anatusponsor kwenda hiyo mikutano. Hata sisi tuko na nia sisi wewe wenyewe, na tuko na haja ya kushikana sisi wenyewe, na tunaweza kujituma bila kutumwa na mtu yeyote, kwa sababu hata sisi ni viongozi. Hata sisi tuko na interest ya kuona kuwa region yetu inaenda vizuri, na region yetu ikienda vizuri hata nchi itaenda vizuri. So we must take of the care of the cents for us to get the shillings. So hata hapa lazima tuangalie hiyo mambo dogo dogo mpoko kwa hiyo village ambayo imekuwa very popular these days. Tuanze huko village, tukuje tukipanda hivi ili nchi yetu ikue nchi ambayo ni timamu.
Asante sana. Bwana Echesa, kama anavyozungumza Bwana Mheshimiwa June Juma, kawaida wa mikutano kama hii huanza kwa sababu ya masuala ya kiuchumi, biashara, kazi, halafu baadaye kunatokea msisimko wa kisiasa. Ndivyo itakavyokuwa ama namna gani?
Kwanza huu mkutano wao Bwana Nimrod umeanza kwa msingi wa siasa. Hakuna uchumi ambao unajadiliwa. Na ni vibaya sana kwamba taifa tunaendeleza siasa ya vikao vya kikabila. Limuru 2, Limuru 3.
Kwani jamii ya Baluhya hawajawahi kukaa pamoja kuzungumzia masuala ya kisiasa? Nakumbuka kuna wakati mikutano tofauti, Francis Atwoli ameitisha mikutano tofauti mara kadhaa.
Atwoli, Bukhungu, Lakini angalia wakati wa mikutano ya Bukhungu ni mikutano kabla ya uchaguzi na lengo la kufanya tangazo la uchaguzi.
Naam. Naam.
Huu ni mwaka wa pili tu katika uongozi wa Rais Ruto.
Naam. Naam.
Tumekuwa na mikutano ya Limuru 3, tena leo wako Murang'a, juma lijalo. Wale wa Samburu wakawa na mkutano wao, Garissa wawe na wao, Wajaluo wawe na wao.
Naam.
Tutakuwa taifa la mikutano, taifa la siasa.
Kwani kuna tatizo gani iwapo kuna mkutano kabla ya uchaguzi na baada? Kwa sababu kuna mambo mlitegemea ama mlitarajia.
Tofauti ya mikutano ya Kibaluya kama ile ya Francis Atwoli na mikutano ya Limuru 3 ni kwamba mikutano mingine ni ya uchochezi wa kiuchumi.
Naam. Naam.
Sasa wamepata jambo ambalo litaleta pamoja kwamba one man one shilling. Unapoongea one man one shilling na kuleta pamoja jamii, unaichochea kwa jamii zingine ambazo zimetengwa.
Juzi viongozi wa Coast wamekutana wakaongea juu ya hii inaitwaje hii Muguka.
Mwezi ujao, Jude, dakika moja tu, mwezi ujao Muguka.
Naam.
Hatukusikia watu wakisema ati hiyo ni ati ni tribal.
Mwezi ujao Jude,
Hiyo kwa hiyo so hiyo ilikuwa economic.
Naam.
Lakini sisi tukienda tuongee juu ya kahawa yetu inakuwa tribal.
jamii. Sasa mtaongea kahawa Nakuru, muongee kahawa Murang'a, hamwezi ongea kahawa mara moja, tuna wakati tumesikia mmeongelea
Na parachichi.
Inapandwa.
kahawa. Lakini itakuwaje pia Wasomali wakiketi pamoja leo Garissa waseme sasa sisi tumekuja, hatutaki one man one shilling.
Naam.
Kama taifa tuendeleze siasa ambazo zinajenga taifa.
Naam.
Na pili, Nimrod, taifa linaelekea pabaya. Sababu gani? Sasa kuna siasa ambazo kuna mswada wa fedha unatoza ushuru kwa maswala ambayo kikatiba na kimsingi hayapaswi kutozwa ushuru.
Fedha mwaka 2024.
Unamwangamiza mwananchi wa kawaida ambaye amekwisha angamia. Taasisi zimekuwa za kikatili. Tunapoongea leo, Walimu wetu wa JSS wameanza kupewa barua za kuachishwa kazi sababu walishiriki mgomo. Lazima tusahau siasa, tusahau mikutano, uhusiano na tusimamishe taasisi za taifa la Kenya, tuendeleze uchumi kwa kila Mkenya bila kuzingatia misingi ya kikabila.
Asante sana. Mheshimiwa Nderitu, nafasi ya mwisho kwa kuzungumzia mustakabali wa taifa. Ni mengi ambayo wengi wanatazamia kwa sasa hivi. Hata tunapozungumza kuna wengi wanadai uchumi hauko katika hali shwari. Wakuu serikalini wanatupa ahadi kwamba hali iko shwari, tusubiri muda kidogo. Rais William Ruto kabla mswada huu uanze kujadiliwa alitoa kauli kwamba Wakenya wanadhania kwamba wanatozwa ushuru mkubwa. Kwa malengo yake yeye ni kwamba mwisho wa muhula wake wa kwanza ushuru unaotozwa Wakenya umefikia kiwango cha asilimia 20-22. Kwa mtazamo wako kama seneta, na hizi ni ahadi ambazo hazikutolewa wakati wa kampeni, ni matamshi yanayotokea kwa sasa hivi, athari zake ni zipi?
Athari zake ni kwamba watu wataona kana kwamba wanatozwa hela nyingi kushinda vile ambavyo wamekuwa wakitoa. Lakini nimesikiza Wakenya wengi wanasema ya kwamba hatuna shida ya kutoa hela, lakini kile ambacho tunataka kuona ni hela zetu zinafanya kazi ipi. Ikiwa tunaambiwa kuhusu mambo ya afya, afya inazingatiwa. Ikiwa tunaambiwa ni mambo ya barabara, barabara zetu ziko hali gani?
Hali gani?
Stima iko hali gani? Maji tunapata ya kutosha? Kwa sababu Wakenya wengi wamesema ndio, wamekubali, na ukiongea na wao wanasema tumekubali kutoa hizi hela kwa sababu wakati uliopita mswada ulipitishwa na Wakenya wakakubali hata hii housing levy. Lakini swali ni kwamba zinatumika kwa njia inayofaa. Mimi nataka kuhakikishia kwamba misingi thabiti ya mambo ya uchumi imewekwa kama vile mwenzangu alivyosema, kwa sababu yeye anahusika na mambo ya uchumi. Na nikiangalia vile ambavyo tumelenga kama serikali, ninaona kuna mwanga mbele. Lakini kile ambacho ningependa kuomba wenzangu, hizi cheche za moto za siasa tuzipunguze, kwa sababu tukileta hizi cheche za moto pengine tunaweza tukapoteza mwelekeo wetu, kwa sababu kile Wakenya wangetaka ni kauli mbiu yetu ya chama cha UDA.
Mwelekeo
Tuliwaambia pesa mfukoni. Ikiwa mtu hata pata pesa mfukoni, hataona nia yoyote ya kushiriki katika siasa hizi. Jambo lingine ambalo ningependa kumwambia mwenzangu hapa ni ya kwamba nilipokuwa nikija hapa, nilitoka kwangu nyumbani. Nilipotoka nyumbani nikaungana na dereva wangu. Kuungana na dereva wangu na mlinzi wangu, ndiko tukaweza kuja hapa. Kwa hivyo kuna mahali mtu ametoka, na ni vizuri tukubali. Mimi namkubali mahali ametoka. Nimesikia akisema shida ya hii Limuru 3 wanafanya ina msukumo fulani. Lakini juzi tu nilimuona Mheshimiwa Moses Wetangula ameketi na viongozi wa kutoka mkoa wa Magharibi. Wameketi, wamekubaliana, wamesema na si hiyo sio tosha. Tulikuwa na yeye pale Laikipia na nikasikia viongozi wa kutoka mkoa wa Magharibi wakisema kwamba sisi tumeketi na tumekubali huyu ni kiongozi wetu, aende atafute marafiki. Na si vibaya kwa sababu ni vizuri tukubali. Nakumbuka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alisema our cultural diversity is our strength. Ni kubali wewe ukiwa mahali umetoka pwani uendeleze majukumu ya pwani na mimi niendeleze. Huwa mimi nafurahi wakati nimefika naona Wamasai wanajivunia tamaduni zao, na hizo ndizo tamaduni ambazo tunaweza kuziuza mpaka katika nchi zingine. Lakini ukimwambia yule amekutana anapoongea kahawa yake ama majani yake asiongee Nakuru, unamdhihaki.
utakuwa umemdhihaki.
Kwa hivyo mimi ningependa kusema ya kwamba ni wakati kama huu ambapo kuna majanga ndiposa viongozi wanachipuka.
Asante sana. Kauli yake Mheshimiwa John Nderitu, seneta kutoka Laikipia. Shukran sana Bwana Ken Echesa, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, vile vile mhasibu Joshua Kamwere, mtaalam wa masuala ya uhasibu, sheria kutoka shirika la ICPAK, vile vile Bwana Kang'au Kega ambaye ni mtaalam masuala ya siasa, msanifu ujenzi, vile vile amebobea katika masuala ya ujenzi na kadhalika, na Mheshimiwa Jude Njomo aliyekuwa mbunge Kiambu Town. Nasema asante sana kwa kutusaidia katika mada yetu ya leo. Nawapa hakikisho kwamba muda ukiruhusu, siku nyingine tutawapa nafasi kuweza kuzungumzia masuala mengine ya kitaifa. Mtazamaji pia asante kwa kutazama. Hadi wakati mwingine, mchana mwema. Kwa heri.